Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi ndugu zangu, pointi zinazohitajika kwenda mbinguni hazihesabiwi kama sisi tunavyohesabu pointi za ligi kuu. Kwenda mbinguni uhitaji ushinde mechi zote. Kwenda mbinguni uhitaji hata nusu ya mechi, sio lazima uzishinde. Pointi zinazohitajika kwenda mbinguni hazihesabiwi kama vyuo vyetu vinavyohesabu GPA. Wanafunzi lazima tuzungumzie mambo ya shuleni. Sio lazima upate yote masomo A ndio uweze kwenda mbinguni. Mungu hatutaki tufanye yote hayo. Mungu anatutaka tutafute somo moja tupate A, alafu mengine tupate wastani, tupate 50. Tumsifu Yesu Kristo. Tusikilize tena somo letu. Somo letu linasema hivi: heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kituo. Heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Kituo kikubwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Kituo kikubwa. Kila baada ya heri kuna kituo. Sio bahati mbaya mwandishi kaandika hivi. Angeweza kuandika hivi: heri walio maskini rohoni, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Na heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Na heri walio na upole, maana hao watairithi nchi. Na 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 inamaanisha kuna mwendelezo. Kipindi tulivyokuwa wadogo, ulikuwa ukitumwa sokoni unaambiwa nenda ukafate mafuta ya taa na chenchi. Sasa wewe ukaenda ukapata mafuta ya taa, ile chenchi ukaiba, ukanunua pipi, ukarudi na mafuta ya taa tu bila ile na chenchi, kitawaka ndani siku hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo hapa hakutaka aweke na, kwa sababu anajua huhitaji uyafanye yote haya. Kristo ameweka kituo, anakwambia tafuta moja, shinda kwenye ligi za kwenda mbinguni, tafuta timu moja unayo mnyonge, itandike, inatosha, zingine zote draw. Tumsifu Yesu Kristo. Katika GPA ya kwenda mbinguni, tafuta somo moja ambalo unalionea la kizembe, lipige A, mengine yote piga 50 C. Tumsifu Yesu Kristo. Ndicho Mungu anatuambia hivyo. Mungu hataki uwe mpole, at the same time uwe mnyenyekevu, at the same time ukiweza well and good. Malaika wanafanya hivyo. Yeye anajua wewe sio malaika, anakwambia tafuta kitu kimoja, kuwa mpole wa moyo. Heri walio maskini rohoni. Na kila heri ukiangalia moja inajitosheleza. Heri walio maskini rohoni anamaanisha nini? Maskini wa roho ni mtu gani? Maskini wa roho ni mtu ambaye anajua hajiwezi. Ni mtu ambaye anajua hawezi kujiokoa mwenyewe. Ni mtu ambaye anajua anahitaji msaada wa Mungu. Ni mtu ambaye anajua bila sakramenti hawezi. Ni mtu ambaye anafahamu bila kuungama siwezi nikajiondolea dhambi mwenyewe. Ni mtu ambaye anajua mimi bila Dominika siwezi. Ukiwa mtu wa hivyo tayari umetimiza sheria yote. Kanisani utakuwa unakuja, utakuwa unaungama, utakuwa mtu wa sala, kwa sababu bila wewe huwezi. Ndio maana anasema moja tu inatosha, kuwa maskini wa roho. Tumsifu Yesu Kristo. Ikikushinda hiyo basi achana nayo, itafute 50, piga 50, piga C, tafuta nyingine. Heri walio na huzuni. Mtu mwenye huzuni sio yule mtu ambaye anatembea na sura imejikunja kama amepakwa ndimu. Mtu aliye na huzuni ni mtu ambaye anahuzunika na wengine, anafurahi pamoja na wanaofuraha na anahuzunika pamoja na wanaohuzunika. Je, wewe ni mtu wa huzuni? Je, mwenzako akipatwa shida na wewe utahuzunika pamoja na yeye? Neno lenyewe compassion, ambapo neno la kizungu compassion limetokea, linatokana na neno la Kilatini compatire, to be with those who are suffering, to suffer with the suffering. Kwa hiyo mtu ambaye yuko ana huruma ni mtu ambaye anaumia na wanaoumia. Kuwa mtu hivyo, kama huwezi mambo mengine, kuwa mtu huyo. Sasa wewe ni mtu ambaye unahuzunika na wanaohuzunika, au wanaohuzunika ndio furaha yako. Tumsifu Yesu Kristo. Nawaambiaga watu, ukitaka kujua, mwe mnafanya examination of conscience, ukitaka kujua kama shetani ameanza kujenga kiota kwenye moyo wako, angalia, je, mtu akipata shida Kazini, ofisini, sijui nini, akipata shida, wewe unafurahi au unahuzunika? Ukiona shida ya mwenzako inakupa tabasamu, ujue shetani tayari ameshanunua bando la moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Ukiona mtu anafanikiwa, wewe kidogo kaloka na kuuma, kuna shida hapo, ujue shetani tayari ameanza kukuvamia. Huzunika na wanaohuzunika, furahi na wanaofurahi. Je, wewe ni mtu ambaye mwenzako akiwa anamsema bosi unamrekodi kidogo afu unamtumia bosi na unajua kabisa kitamla, unahuzunika na wanaohuzunika kweli? Heri wenye huzuni. Kama hiyo haikutoshi, basi Kristo anakuja anaendelea, heri walio wapole. Mtu mpole ni mtu ambaye anasamehe. Mtu mpole ni mtu ambaye anaomba msamaha. Kuwa huyo, kuwa mpole, samehe watu, omba msamaha, na ukiomba msamaha samehe pia. Tumsifu Yesu Kristo. Heri walio na moyo safi, heri wapatanishi. Je, wewe sehemu yako ya kazi nyumbani ni mpatanishi? Hasa nyumbani, katika familia. Uzuri kila mmoja na familia. Kwenye familia baadaye mkisha kuwa tukiwa wadogo tunapendana sana. Akipigwa mmoja tunalia wote. Ukiona anapigwa mwingine huyo anafurahi, ujue kuna shida pia hapo. Lakini kadi tunavyokuwa maneno yanaanza kutokea. Huyu amefanikiwa, huyu hajafanikiwa, huyu anaona mwenzake amsaidii, huyu anamsaidia, huyu sijui anafanyeje. Maneno kwenye familia yanakuwa mengi. Huyu anampigia simu mama, mama anayaweka moyoni, akiongea na huyu anamsema huyu, huyu naye anaongea na baba anamsema huyu, kunakuwa hamna umoja. Kristo leo anakuomba katika familia hiyo wewe ndio uwe mpatanishi, na Mungu siku zote huwa anamteua mmoja ambaye asingekuwepo yeye huyo huwa pasingetosha pale ndani. Wewe unapigiwa simu anakuletea maneno ya huyu, wewe nao unayachukua unaenda baadaye ya kujenga unabomoa. Kristo anasema uwe mpatanishi. Tumsifu Yesu Kristo. Katika familia ya namna hiyo wewe ndio uwe sasa mpatanishi, wewe ndio uwe una harmonize mambo, wewe ndio uwe unaweka chumvi ya upendo ili familia iweze kukaa vizuri na familia iweze kuishi vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu hataki upate mia masomo yote. Mungu anatafuta kitu kimoja. Basi kama yakikushinda yote, basi uwe mtu wa furaha, uwe mtu wa tabasamu. Mtu akikuona ukifika mbinguni, Mungu anakuambia mwanangu, umefanya nini na maisha niliyokupa? Unamwambia baba, of course nilipata tabu sana kuishi fadhila na nini na kwenda kanisani, lakini nilijitahidi niwape watu tumaini, nilijitahidi niwape watu furaha, nilijitahidi niwaonyeshe watu kwamba kuna tumaini, kwamba hawako wenyewe, kwamba Mungu yupo. Nilitabasamu. Mungu atakuangalia atasema basi ingia kwa tabu sana, lakini ingia mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuta kitu ambacho kitakusaidia upate A kwenye jambo hilo. Mbinguni ndugu zangu ni kama bustani kubwa ina maua mengi kama hapa maua yetu yanapopendeza, lakini sasa yenyewe ni kubwa kabisa, infinity. Haya maua yanahesabika, lakini rangi zake za rangi za mbinguni maua yake hayahesabiki. Hayo maua ndio watakatifu, na kila mtakatifu ameenda kule mbinguni kwa njia yake. Wanasema msafiri, kila msafiri na atafute njia yake, tukutane mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe njia yako ni ipi? Katika maua yetu hapa tunaona kuna mengine ni mekundu, sijui ni pinki, hayo basi ndo labda ndo wale wafia dini wamekufa kwa ajili ya imani, wako mbinguni wanatuombea. Wengine ni weupe, hawa weupe labda ni watakatifu, mabikira, wasafi, wamemtolea Mungu maisha yao, wako mbinguni wanatuombea. Wengine sijui ni wanjano. Na wewe tafuta ua lako litakalo kupeleka mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Ua lako linaweza kuwa nini? Ua lako linaweza kuwa uwajibikaji kazini. Ukristo ni maisha. Huwezi kuwa unasali sana alafu kazini wewe sio mwajibikaji. Ukifika tu kazini unaanza kushika simu kuanzia sign in mpaka sign out. Tumsifu Yesu Kristo. Mbinguni utaingia kwa tabu sana, labda wewe unamuomba Bikira Maria, maanake Bikira Maria akipita na gauni lake kubwa hamna mtu anamuuliza. Sasa wewe hata Bikira Maria usali na kazini ufanye kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuta ua lako, pata A, mengine yote pata 50-50. Watu wa ndoa, tafuta ua lako kwenye ndoa. Watu ambao mko kwenye uchumba, tafuta ua lako. Ua lako ni lipi? A yako ni ipi? Labda ni kuwa mwaminifu. Unaweza ukawa unashindwa labda kusali, unashindwa labda kuamka kutimiza sala zako na nini, lakini mimi najitahidi nipate A kwenye kuwa mwaminifu kwa mke wangu, kwa kuwa mwaminifu kwa mme wako, kwa kuwa mwaminifu kwa mchumba wako, Ukifika mbinguni, of course Mungu atakuuliza mbona uishi imani na nini, ulikuwa usali Jumapili, umefanya nini na maisha yako? Sema, Baba, kwa kweli huyu binti uliyenipa nilimpenda, nilijitahidi kuwa mwaminifu katika hilo. Atakwambia, hongera mjakazi wangu, umekuwa mwaminifu katika mambo madogo, ingia laani kwa Bwana wako. Tumsifu Yesu Kristo. Tafuta somo lako upate A.